Mheshimiwa Spika, pamekuweko na baadhi ya wasanii ambao wanawakilisha ndani ya mataifa mengine ya nje, lakini wasanii hao ni wazuri, hawana maskendo ya aina yoyote. Mheshimiwa Naibu Waziri, unaonaje kwa wakati huu usichukue fursa ya kuona kwamba wasanii hawa angalau wanapatiwa hata pasipoti za kihuduma ambazo wao zitawafanya waendelee kuitunza sanaa na kuiwakilisha vizuri Tanzania?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Serikali inatambua umuhimu wa wasanii katika kuitangaza nchi yetu, lakini pia katika kuchangia uchumi wetu. Na nikubaliane na Mheshimiwa mbunge ya kwamba upo umuhimu wa kuendelea kuwarahisishia wakati wanapofanya safari za kwenda kufanya kazi zao nje ya mipaka ya Tanzania ambako wanakwenda kuitangaza nchi yetu. Lakini nchini mamlaka ambayo ina jukumu la kutoa pasipoti na hati nyingine za kusafiria ni idara ya uhamiaji ambayo iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na kwa mujibu wa sheria ya pasipoti na hati nyingine za kusafiria ya mwaka 2002, wasanii sio miongoni mwa wanufaika wa hati za kidiplomasia ama hati za kihuduma. Lakini nimwahidi Mheshimiwa mbunge swali lake hili ambalo limekuja kama maoni na ushauri, tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuona namna ambavyo tunaweza kuendelea kuwarahisishia wasanii wetu wanaofanya kazi kubwa ya kuitangaza nchi yetu nje ya mipaka yetu, namna ya kusafiri ili waendelee kuifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja. Asante.